Ni kitu gani ambacho wengi hawajui kukuhusu? Ulirepeat standard 1?
Hawajasikia standard 1. Na si ati mkono iko inafika hapa, ilikuwa inaenda hata pengine round mara 15.
Mm.
What happened is, and that's why I don't know, ku encourage tu mtu mmoja.
Uli repeat kwa nini? Yes.
Yani my mom got pregnant with me kama kako shule, I think from 3 ama from 4. Kako kadogo sana. Na kako Nairobi, parents wako ushago.
Mm.
Yes.
So nikapelekwa ushago kuishi huko, nikagrow ya ushago.
Yeah.
Eh?
Mm.
Unafunzwa Kiswahili, Kizungu, Kiingereza, mathematics na Kikamba.
Kikamba, yeah.
Hata Kiswahili, hata Kizungu.
Mm, ni Kikamba.
Unaambiwa kivila kita wachea, kivila kita wachao. Now you learn from there.
Yeah.
So when my mom now got married, akakuja Nairobi, silikuwa naenda kuingia standard 2.
Eh. Yes.
Ikabidi nianze 1 because 1 to 3 kila kitu unafunzwa Kikamba. So you have to start all over again.
Kikamba. Aha.
Mm.
English hiyo Swahili tena. Mm.
That's why I repeated standard 1.
Oh my God.
But from there ujue Mungu ni mwema,
Oh.
Mm.
nikajitafutia ka degree kangu na ka masters kangu, niko sawa.
Imagine.
Ah,
I think those are two or three things watu wajui.
Eh, uko settled.
mhm.
Yes.
Mm.
My mom was fine. Ka boyfriend kake ndio kaliwa akamwambia, "Hii kitu si utoe."
Mm.
Anaenda kumwambia mtu akamwambia toa hii kitu bana.
Kitu. Mm.
So ujumbe wako kwa mtu ambaye ametupwa na boyfriend kwa sababu ana mimba yake
Yes.
Mm.
ni upi?
No. Ukipewa mimba hiyo, any child is a gift from the Lord.
Mm, kweli.
It doesn't matter kuliendaje, you shouldn't, but kama kulienda hivyo na ukabeba, hiyo ni gift.
Mhm.
Mm.
Na hiyo gift you don't know what impact it will have on people out there.
Mhm.
Kuna watu wananisikiaga wanasema siwezi kaa bila kusikiza Mbuvi.
Mm.
Imagine ningetolewa sasa ingekuwaje?
Ingekuwa
Wangesikiza nani?
The people
nani?
Ile energy yote tunaonaga mpaka wanafunzi
depend, yes.
Mm.
wanaanguka chini.
Boni ungekuwa una interview nani?
Imagine.
Eh.
Hapo ungekuwa una interview zile maashes za bangi ilichomwa jana ama kungeendaje?
Yes.
Unaona?
Imagine. Eh.
Eh.
So don't. Ni gift ya Mungu, kaza mwendo, jivumilie kuuza mtoto.
Aha.
Ni kweli kabisa.
Yeah. Ni ngumu.
But you have.
Do we count? Can we count wale pia?
No, you have. More than 10.
But of course, are we going to count hata zile umedate? Boni wacha kufanya gymnastics. Do you count zile za 1 week pia unahesabu?
Yeah, zote provided you've dated.
Ah, then it's uncountable, man.
Eh. Eh.
You can't count.
Mm.
Mm.
Eh.
85.
85.
Niko chini.
Musambi, what are you doing at 85? Sasa tuko na clock 220, 234. Mwana wende kendo ke 85 kwa taweka nyabainde ya. Ai.
Wewe Boni, Mbuvi na Mbuvi umeoa?
Eh?
Niko bado na hapo ka N, kwa hivyo naona tu bado. Sijaoa.
Unaona mtu lakini.
Naona lakini sijaoa.
Yes.
Nikitoa nikimanage kutoa hapo ka N, eh?
Unangoja nini Mbuvi jamani?
Kila kitu huwa na wakati wake na muda wake.
Yes. Eh.
Na wakati unajua shida hii society yetu tunasema ukifika miaka fulani lazima uwe umeoa.
Eh, lazima na una mtoto.
It's advisable, it's wise.
Mhm.
But it's not for everybody.
Aha.
Eh.
Lazima uende na pace na system yako.
Very good.
Mm.
Obama akiamua nitakuwa president alikuwa president at 46.
Eh.
Mm.
Mm.
So maybe aliamua kama ako 40.
Eh.
Akiamua at 40 ndio akuwe 46 president. Trump maybe alikuwa anaamua at 65 ndio akuwe president at 70.
Mm.
Kila mtu na muda wake.
Yes. Eh.
Yeah.
Oh, you say you're a very, very handsome man.
Hallelujah.
How do you deal with hizo challenges za kina dada wanapokuja?
I believe kwa system yako kila mtu huletwa kwako for a certain purpose na Mungu. So you have to be the wiser person ujue mtu ameletwa kwako kwa nini.
Mhm.
Mm.
They may not know.
Mm.
Maybe Mungu amewaleta kwako advice kimziki, kimaisha, kila kitu. But because you're the opposite gender, they probably think they have a crush on you.
Mhm.
It's up to you to be the bigger person ujue huyu mtu ameletwa kwangu kwa nini.
Okay.
Yes.
Mhm.
Then you can be able to deal with them in a nice way.
Aha.
That's why nasema dating zile zinakanga hata pengine a week because unaona huyu mtu unaona ni mzuri, unasema tukunywe kahawa. Ukisha kunywa kahawa ndio una get to know, no, huyu si wangu.
Mhm.
Mm.
Usifanye experiments mingi mingi huko ndio zalibu maneno.
Yes. Mm.
Utajulia tu hapo. Ukishajulia hapo wacha kuextend, wacha extended legacy.
Oh. Sasa labda mtu akiku DM pale akwambie Mbuvi nakupenda, na labda msichana tu yuko sawa anakupenda.
Yaani kama Cynthia.
Wengine wataona eti ni nakupenda kwa sababu we ni msanii, kwa sababu we ni celeb. Kwa hivyo pia huwa mimi naona ma celebrities wengi wanachukua muda kuoa kabisa kwa sababu wanaona labda wanafuatwa kwa sababu ya ule umaarufu na kadhalika.
What I am as an artist is different from what I am as Victor Mbuvi.
Mbuvi.
Mhm.
Mutungi mwa Mutune.
Mm.
Very different. Ukiona nikirukaruka hii stage na ile nice na una assume huu jamaa ni life, napenda life.
Like,
In my private life napenda I'm very quiet.
quite.
Hata kwangu nikiingia kwa nyumba neighbors hawajui kama niko ama siko.
Yes.
Mm.
Kwa sababu I'm a very quiet person.
Yes.
Mm.
So if you fall in love na huyo ako kwa stage, ukuja kutana na mimi in reality unakuja kurealize, ah, yes.
Mhm.
Nilikuwa nataka niruke hapa na pale na kwako atakuta pengine ni mdogo, ni boring.
Kwa kumbe ni boring. Boring. Mm.
Now kizungumkuti ni hii.
Yes.
Because I am mimi niko introverted kindani, natafuta mtu introverted.
Mm.
Au introverted wananitoroka kwa sababu wanafikiri mimi ni extroverted.
Mhm.
Mhm.
Na wale extroverted wananifukuza wakifikiri, ah, extrovert mwenze. Sasa unaona kizungumkuti.
Yeah.
What I ni kama ile wimbo ya Otile.
Yes.
Unampenda akupendi, unapenda sijui unakumbuka hiyo cycle. Inakuanga hivyo kwa msanii. Ni ngori, ni ngori.
Eh.
Sijui Mbuvi anataka msichana wa aina gani?
Mimi napenda tu mtu anapenda Mungu, mtu Naweza relate na yeye, tunaweza kuwa hata soulmates.
Mm.
Unaona?
Yes.
Na pia of course attractive. Kwani nilipewa macho ya nini? Why do I have a taste? I have a taste because I have a taste for the finer things in life.
Eh?
Yeah.
I love this.
Yeah. But not necessarily. Unajua watu wanachukulianga mhubiri lazima ukuwe na kanisa.
Eh.
Instagram, Facebook, Twitter, when you testify hiyo ni kuhubiri.
Mhm.
Ukiimba wimbo hiyo ni kuhubiri.
Mhm.
Nilikuwa kwa interview hapa ni kuhubiri.
Okay.
Mhm.
Una kazi ingine apart from music?
Consultancy, IT consultancy hiyo nafanya definitely.
Mm.
Ndio nakwambia nataka kurudi sasa campus ni lecture a little bit. I do part time kwa mbali, but now nataka kurudi nayo fully.
Mhm.
Yes.
Those are the basic tenets nafanyaga.
Wonderful.
Tanzania nimeenda, Scotland nimeenda, England nimeenda, United States of America.
Wow.
Yes.
Kati ya hayo ni gani ambayo ilikubamba sana?
Hey.
Zote zilibamba kivyake kwa sababu nikienda Scotland, England, that's my first time I ever got into a plane. So ilikuwa exciting, very exciting.
Mhm.
Kutana na watu different. Na where we went, hatukuenda kwa the main cities like in Scotland, capital city, no.
Mhm.
Tulienda mahali panaitwa Perth. Kuna, I know there's Perth, Australia, but there's Perth, Scotland. Kadogo sana, the heart of Scotland.
Mm.
So huko hawajazoea kuona blacks.
Mhm.
So they were amazed. Kwanza wacha kuambia kitu kingine ile amazing.
Ehe.
When we went for that, it was a student exchange program ya 14 countries.
Eh.
Mrussia mmoja after 2 weeks after kwa confident na mimi alikuja akaguza skin yangu akasema haya.
Mhm.
Hakusema haya hiyo ni yangu.
Mm.
But alishtuka akasema soft like ours.
Mm.
Yaani sijui wanaamini sisi ni nini.
Yani,
Wanaona sisi ni nyani.
Mwingine nilikuwa nimevaa viatu za high tech.
Ai.
Akaniuliza, "Where did you get these shoes from?" Nikamwambia Nairobi, Kenya. Alicheka. That was the biggest joke ever.
Eh.
They know we hang on trees. How is that possible?
Ah?
Yes.
Ay, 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 eh?
Let me tell you.
Wazungu wanatuelewa vibaya hivyo?
Perception ni mbaya huko nje.
The narrative out there is different.
Mm.
Well, imagine this. Let's put it, msiwalaumu because let's put it this way.
Mm.
Mm.
Every time you see a Kenyan, most of the time unaona Mkenya, unaona nani? Athlete.
Mhm.
So unajua niko na sina meno hapa kwa sita.
Yeah. Eh. Yes.
Mm.
Mimi ni mweusi kabisa na mkonda na kizungu kidogo changamoto, unanielewa?
Mm.
Mhm.
Yeah.
So they will definitely assume sisi wote tuko hivyo.
Kwa hivyo ni ukweli.
So you can't blame them, unaona?
Oh.
Mm.
Mm.
Then the next time sasa nikachukua niliona kafedha kabad nikaweka kwa nywele, shaka kashika.
Mm.
Niliona wameanza kuniogopa. Sijui kama waliona mimi ni mchawi ama nini.
Eh.
Control, control na control sana gaya kama Eric Omondi. Sijui walifikiriaje.
Ay, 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 ay.
So that was an amazing trip.
Eh.
US was
Eh.
Eh.
nice also pia because niliinteract na watu. The amazing thing is unakuta saa 3 inaenda kufika na bado jua ipo.
Mm. Mhm.
I went in summer. Then later I went back again in autumn. Autumn, winter, spring, sijui hiyo karibu na siku za snow.
Mm.
5 o'clock it's all dark.
Yes.
So I was like, haya.
Oh.
So all of them have been awesome.
Mhm.
Mm.
Tanzania majirani, Kiswahili nyingi nilifurahia. Zote zimekuwa kali.
Very good. Mimi kuna swali muhimu sana nataka kuuliza.
Uliza swali.
Would you marry a woman ambaye ana mtoto tayari?
Yes, I would. In fact, I met one yesterday nikamwambia these are the best people to meet because they are honest, huh?
Ambaye anataka umuoe. Ambaye anataka umuoe.
Sidhani, sijui. Sijui, huwezi jua kutana na watu.
Uli meet wapi?
Hii muyini wa Nairobi nikamwambia those are the most genuine people. Hawana hiyo, you're no, you're more real with life.
Mm.
Hauna ile mau kabla nijue sijui nini.
Mauslei, mauslei, eh.
Mauslay si mob, you're realistic.
Yeah. Yeah.
Yes, I would. Wawili.
Only two.
Two, but I can adopt another three, ikuwe five.
Oh, why adopt?
Oh,
But two.
And you have the equipment and everything.
Let me be honest,
ya kuze.
Mm.
women love children. But the pain they go through when they're giving birth, mi sitaki aende more than two. Nitampa wawili kwa sababu najua nataka wawili.
Oh, ni kwa manufaa yake.
Okay.
Kwa manufaa, hata nikapata mtu na haezi zaa,
Mm.
Mm.
sina issue, we can adopt kadogo.
Mhm.
Wow.
Mm.
It's not an issue, it's not a biggie.
I love that.
Kabisa yani. Mm.
You raise children. When raising children is not about, I think I learned this from my dad, because my dad is not biological and he's raised me so well.
Mm.
Mm.
Niki ngoma ikitoka, nikifanya interview yeye, he's the first.
Mm.
Hata sasa labda nasikiliza.
Kuringa kila mahali, eh.
Na wale watoto wengine pia walikuchukulia vizuri.
Kuringa tuko yani hivi, huwezi sema ati hakuna kitu kama step kwetu.
Mm. Hivyo. Mm. Eh, hakuna.
Ile step mnajua ni ya kwenda church.
Hakuna kitu kama hiyo. Ah, step, step, step kama step in the name of love.
Eh.
Vitu kama hizo.
Eh.
Mhm.
Eh.
Kenya, it keeps changing.
Kenya apart from wewe.
Right now, I really like Guardian Angel and Mercy Masika.
Wow.
Guardian Angel,
Eh.
My goodness.
Ako sawa kabisa.
Asante kwa kujipenda jamaa wangu buda.
very young, very young guy. Na anaimba vitu ziko na content.
Eh.
Mm.
His artistic, his prowess, his voice is beautiful.
Mm.
Yes.
I think he's very versatile. I like him. Then yes, tuna train, nimetoka kusema tuna train watu, whatever you want, whatever instrument, vocals, una record, tunafanya video na tunakurelease Social media @Mbuvi ni Instagram, Twitter ni @MbuviMbuvi, YouTube Mbuvi Mbuvi TV.
Yes. Watu wakutafute katika social media. Ah, very good.